Watanzania, naombeni munisikilize sana na muifuatilie klipu hii kwa umakini, kwa sababu kama ni mipira ya Simba na Yanga sasa imeisha. Mliotukanana naombeni msameheane, kwa sababu taratibu wa Simba na Yanga ndio huo ambao mnauona, lazima watu mkwazane, vitu kama hivyo, ndio maana halisi ya Simba na Yanga. Lakini nina mambo ya kutaka kuzungumza kuelekea tarehe 7 mwezi wa 7, ambayo ni siku pekee kwetu sisi wakulima wa hali ya chini. Tunakwenda kushangaza ulimwengu kwamba Tanzania na sisi ni moja kati ya nchi tunajitahidi kulima. Tukawaoneshe mataifa mazao ambayo yanatusaidia kuingiza mkate wetu wa kila siku. Sasa kabla sijafikisha ujumbe wangu, hebu tukamsikilize huyu kijana hapa chini.
Nafasi niitumie kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii, Mama Suluhu Hassan anisamehe. Mama, naomba msamaha wako. Nimekutukana, nimekukejeli, nimetoa mambo ambayo hata nisiweze kunisamehea. Naomba msamaha wako mamangu. Nimekuwa nikiongea kwa hasira, maana si Wakuria ni watu wa hasira mama. Wakuria ndio tabia yetu, sisi ni watu wa hasira. Tunaongeaga kwa hasira. Wakuria tuko hivyo. Tunakuwa na hasira za karibu. Mama, naomba msamaha. Niwe ndio kama amiri jeshi mkuu mama yangu. Na hapa kwamba sitayarudia niliyoyafanya kukutukana. Najua ni vibaya kumtukana mama kama wewe. Ni mama, wewe ni mama. Naomba msamaha wako. Natumia tena nafasi hii kuiomba jeshi la polisi, jeshi la ulinzi na usalama msamaha. Nileta TFF, nikaleta taharuki nchini, ila sikuua mtu. Hakuna mtu aliyeuawa na TFF. Naomba msamaha jeshi.
Nadhani tumemsikiliza vizuri. Hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema msamehe mtu 7 mara 70. Bila shaka mama yetu kipenzi, rais wa Tanzania, mteule wa Tanzania yetu, atakuwa amesikiliza maombi yako na msamaha wako utakuwa umefika. Na ninatamani sana vijana wengine wenye tabia kama ya kwako wajitokeze hadharani, watake radhi, wamwombe msamaha mama, kwa sababu ninyi vijana ni miongoni mwa vijana ambao tunawategemea sana, nikiwemo mimi. Hiki kikundi cha kina Heche hiki, hii Chadema hii, tusipoiangalia tutugawa vipande vipande. Hawa watu wanaohitaji madaraka kwa nguvu wanatumia midomo yao kuumba uovu, wanatumia midomo yao kuchanganya Watanzania, wanatumia midomo yao kutuvuruga sisi Watanzania, tena hasa wale ambao uelewa wetu ni mdogo. Nimefanya baadhi ya tafiti nyingi sana. Unamchukua kijana unamhoji, wewe unasema mama humpendi, nipe sababu kama mbili. Unasikia kabisa nasema Heche, tunamsikia anasema who is Heche? Heche ni jambazi kama wengine, Heche ni muuaji kama wengine. Na Oktoba 29 asije kalaumiwa mtu mwingine, msitafute mchawi, tafuteni Chadema. Ninyi kuna clip ambazo Lissu amekuwa akizungumza kwamba ni lazima waandae maandamano, na anathubutu kwa kusema kabisa kwamba kama ulikuwa unategemea udiwani Oktoba basi sahau, ni lazima wakinukishe. Ninyi mkaingia kwenye mkumbo. Sisi ni Watanzania, hatuna sehemu ya kwenda, hatuna pesa ya kukimbia nchi. Wenzetu mnazungumza huku mna uraia wa nchi mbili mpaka tatu, wengine ni hii hii Tanzania. Maskini ya Mungu. Vijana wenzangu, nadhani mmeona kijana mojawapo hapo ameona alichokuwa kikifanya Mkuria huyu hakikuwa kizuri, ameona achutame, sababu uungwana ni vitendo. Hebu tuiache hiyo mihemuko. Tarehe 7 mwezi wa 7 acha kutoka, ili tuangalie hao watu ambao watasharatibu maandamano ni aibu gani tutakayoipata, na hii itakuwa ni uhalisia wa kuonesha ni kiasi gani tunaipenda Tanzania. Unaenda kuandamana upate nini? Unajiingiza, umesahau mambo yaliweza kuwatokea. Ndugu zanguni, nimependa tu nije kuzungumza hilo na ninyi kwa masikitiko makubwa, na waomba chonde chonde, hebu acheni haya mambo ya kuchochea Watanzania, acheni haya mambo ya kuhitaji madaraka kwa nguvu. Sisi tulishazoea, na si kuzoea kwa sababu rais wetu hatufai. Rais wetu anatufaa, anahangaika halali kwa sababu ya Watanzania, na ndio maana tuko hapa. Huyo mtu anayekwambia hospitali hakuna madawa, sasa mimi najiuliza, hizi hospitali zimejengwa na Chadema? Hakuna barabara, hizi barabara zimejengwa na Chadema? Jamani, shtukeni. Huyo huyo akiingia ndio huyo huyo baadaye atakuja tena kutuletea shida. Saa zingine nazungumza mapema mapema hivi kama vile mnielewi, lakini nategemea ninazungumza na Watanzania ambao mna akili na uchungu na nchi yenu. Mengi sina, niwatakie Saba Saba njema na Mungu awalinde sana.